Kuona Kido Records siku ingine ukipiga piano.
Mimi napiganga tu mbaya. Nataka tu anipe tu chance.
Chance moja tu.
Chance tu moja. Mimi nitamfinya. Nitamfinya sasa kikaa tu mahali sasa nafikiria tu ni kibenzi.
Unafinya nani?
Mungai Eve.
Munga.
Nitakuwa namchezea kwa kitanda, akienda kitchen, kila mahali tu.
Hello guys, it's a girl Manzi wa Kibera na leo nimekuja hapa Johncena Silver TV, nimekuja hapa kuambia subscribe, like, comment, share and invite your friends, okay? Johncena Silver TV. Kama kawa kama dawa, hapa ndio nyumbani. Na kawaida yetu ni kama kawa.
Kido Records inakupea ofa ya kufanya quality music plus video. 0704 315 459. Ofa inaendelea. Mambo vipi? Rada ni gani mazee? Johncena Silver na hii ndio Johncena Silver TV. Kawaida yetu ni kama kawaida. Leo nimekuja na siri nyingine tofauti sana. Niko na kijana anasema amemkufia Mungai Eve mbaya sana, na anajua kabisa Mungai Eve ako na boyfriend anayekwenda kwa jina ni Trevor. No, so niko na yeye kando yangu hapa hivi. Kama uko mgeni kwa hii YouTube channel yangu, make sure umesubscribe. Na kama hujai subscribe, tafadhali na kuomba tu you subscribe. Na sinawaambia tu tunakaribia 100K. Kawaida yetu ni kama kawaida. Na kama umesubscribe, Mungu akubariki sana. Mambo vipi mkuu?
Poa sana.
Wewe ni mkuu ama ni
No.
eh?
Mimi ni mkuu.
Uko fresh kabisa, uko fresh barida.
Niko fresh barida.
Unaitwa nani?
Naitwa Nick Benz, nimetoka Huruma. Mimi ni pianist na nimekuwa nimemkufia Mungai for long sana.
Umemkufia yani umekufa ukakufa juu ya Mungai Eve ukazikwa ama unamaanisha nini?
Yaani mimi nimemkufia tu mbaya. Mbaya tu sana. Mimi nampenda yani.
Yaani unamaanisha unampenda mbaya sana.
Mimi na
Mungai Eve yupi huyo unamaanisha?
si Mungai Eve ule wa Trevor.
Hujui kwa Mungai Eve ako na Trevor, ako na boyfriend?
Najua lakini hiyo najua lakini sasa mimi hiyo sitambui hiyo.
So kuniita hapa unataka tusaidianaje? Na umesema wewe ni pianist.
Yeah.
Pianist ni nini?
Sasa mimi ni mchezeshaji yani wa kinanda yani. Mimi napiga kinanda.
Unapiga kinanda kanisani ama wapi? Ama kwa studio?
Kanisani pia naendanga studio.
Niliwahi kuona Kido Records siku nyingine ukipiga piano.
Mimi napiganga tu mbaya.
Na sasa wewe ulifikiria nini mpaka ukasema unampenda Mungai Eve?
Unajua mimi nilipenda Mungai Eve kitambo. Sasa si zile tangu alikuanga sasa anafanyia Simangeto interviews na akatoka huko sasa siku hizi sasa hizi wafanyia tena. Sasa mimi nikampenda huko na pia leo bado nampenda.
So tuseme message yako kubwa ni Mungai Eve unampenda vibaya sana.
Mi hata nikimwona huwa nasikia kumwanga yani.
Unasikia kumwaga? Ukiona Mungai Eve unasikia ku drop drop.
Nasikia vibaya sana.
Hebu mwambie wenye unasikia.
Mimi Mungai Eve, mimi kitu yenye tu nataka kwako, nataka tu nikubalie. Mimi niwe wako na mimi nitatulia juu mimi najua nikikupata shida zangu zimeisha.
Shida za pesa.
Shida tu zangu tu nitakuwa nimetulia na pia shida za pesa bado sisi zitakuwa zimeisha.
So unampenda juu ya pesa.
Si ati juu ya pesa. Mungai Eve anakuanga yani mtoto wako sawa, mtoto mrembo, pia kasmile kake, mimi nampenda yani.
Na sauti pia.
Kasauti kake kanyororo.
Shape nao kama
Ako sawa, ako sawa.
ya Zuchu.
Kama ya Zuchu yani.
So Mungai Eve penye huko saizi unasikia unapendwa vibaya sana. Lakini sasa unajua bro, wewe unataka kuharibu ndoa ya watu.
Hapana, mimi sitaki kuharibu, nataka tu anipe tu chance.
Chance moja tu.
Chance tu moja. Mimi nitamfinya. Nitamfinya sasa kikaa tu mahali sasa nafikiria tu ni kibenzi.
Unafinya nani?
Mungai Eve.
Mungai Eve utafinywa unasikia. Mungai Eve utafinywa. Utamfinya yani kufinya kumfinya nini? Unamaanisha nini?
Nitamfinya sasa kikaa mahali sasa nafikiria tu ni kibenzi.
Ile kufinya kufinya.
Nitamfinya vizuri. Yaani nitamtreat poa.
So mimi message nitaifikisha. Na kitu kingine sasa ulikuwa unaongelea ni nini?
Kuna.
Hakuna. So umemaliza na mimi sasa ulifikiria nini mpaka ukanitafuta ama namba yangu ulitoa wapi?
Sasa mimi nimekuwa nikitext sasa Mungai Eve kwa Instagram, FB. Sasa nimemtafuta, sasa mimi namchat na reply nini zangu. Sasa mimi nikaamua wewe nikutafute juu unaweza nisaidia. Unaweza nisaidia si venye naweza mfikia yani.
Namba yangu ulichukua wapi?
Nilichukua kwa YouTube.
So umeona naweza kukusaidia.
Niliona sasa ni wewe tu sasa unaweza nisaidia.
So venye nimekufanyia interview umeona nimekusaidia? Ama bado?
Umenisaidia sasa, umenisaidia lakini bado sijamuona. Mimi nataka nimuone. Tupige tu picha na yeye.
Nataka tu kupiga picha na yeye.
Alafu bado tuongee hiyo mambo ingine.
Na akikukataa maybe picha tu.
Haina shida.
Hebu mwambie sasa akikukataa maybe picha mpige picha na yeye.
Nataka tu tupige tu picha. Sasa hata wewe ukinikataa haina shida. Bora tu mimi nimefikisha ujumbe, mimi nakupenda.
Mwambie kabisa tukimalizia.
Mimi Mungai Eve, mimi nakupenda. Mimi nakupenda sana yani. Mimi nataka tu nikubalie tu, nipee tu chance. Nikuwe tu yani mmoja, mimi nitakutreat poa.
Hebu mpige mistari kwa kizungu kana kwamba mko na yeye. Mpige mistari kwa kizungu kana kwamba mko na yeye.
Mimi Mungai Eve, if you will give me a chance, I will cool the sun and break the moon and bring stars in your room.
Message to Mungai Eve. Hiyo ni mistari umempiga.
Hiyo ni moja.
Hebu mwimbie shairi kidogo. Una shairi?
Sina shairi.
Na sasa Bible, kwa Bible ni mstari gani unasema yeye na nini na nini mnampenda? Msomee mstari kwa Bible. So umesema unaenda kanisani unapiga piano kwa church. Mstari kwa Bible.
Mstari kwa Bible ati juu nampenda.
Ukitaja Mungai Eve. Mstari kidogo unataja Mungai Eve.
Sina kwa Bible sijaona moja.
Ni nini unaweza mkiwa kwa nyumba, maybe mkiwa kwa nyumba na yeye unaweza muimbia nini nyimbo gani? Hebu muimbie nyimbo yenye unaweza mkiwa kwa nyumba na unamwimbia.
Najua sasa mimi si mwimbaji lakini
Ya church, kwa hiyo unaona kanisani hujui usikii vitu wanaimba.
za church ama mimi labda nimchezee tu keyboard hapo.
Hebu onyesha kwa vidole hivi sasa venye anacheza keyboard. Naweza kupeleka kwa keyboard bado wa. Si unajuanga na kuanga na studio. Naweza kupeleka kwa keyboard ucheze kidogo. Hebu finya hivi uambie tena.
Namchezea,
Ana. Hebu finya hivi kwa hewa kuona huko ndani.
nitamchezea tu kakitu tu. Kakitu ka love yani.
Na love tena ni kanisani kuna love.
Kanisani. Si kanisani, si sasa si tukikuwa kwa nyumba yani. Nimchezee ka keyboard tu kakitu ka romantic yani.
Kitu ka romantic. Si romance.
Kitu tu ka romantic hata yeye sasa afurahie. Na nitamfunza pia keyboard akitaka, sasa tukikua kwa nyumba.
Mkiwa kwa nyumba.
Nitamfunza tu pia keyboard bado yeye sasa yeye ikuwe bado yeye church sana anaweza cheza.
Mkiwa mnacheza kwa kitanda mkiwa kwa nyumba. Mnacheza wapi?
Kwa kitanda.
Sawa bro, nashukuru basi tumemaliza.
Sawa.
Ama kuna kitu umesahau?
Nimetafuta na ni yeye tu namtaka.
Yeye tu. Alafu unakuanga na YouTube hizo
YouTube, yeah, mi YouTube yangu naitwa Nick Bence.
unasema kuna YouTube, unaona wewe si msanii. Unaimba?
Mi siimbi lakini wanacheza keyboard na post vitu huko yeah.
Oh. So ni mtu gani unaaminia kwa keyboard?
Nini?
Nani anajua kucheza keyboard hii Kenya kabisa mwenye unaaminia?
Si ni mimi tu.
Ni wewe tu.
Ni mimi tu.
Mwenye anatoka nyuma yako ni nani?
Ni akina Xavier B, akina Levi ndio wananifuata sasa.
Sevia Bina?
Na akina Levi Pro huko nyuma.
Oh, hao siwajui. Sevia B ndio najua.
Xavier B ndio unamjua.
Na mbona mnafanana na Sevia B?
Xavier B ni brother yangu yani.
Oh, da wa damu. Sasa ambia Mungai Eve, mtakuwa mnamchezea kwa kitanda na kwa nyumba.
Nitakuwa namchezea kwa kitanda, akienda kitchen, kila mahali tu.
Akienda kitchen kama warembo wanapita hapa. Unaangalia warembo na unataka Mungai Eve wewe.
Mimi ndio kuangalia si shida.
Mbona meza mate?
Sijameza mate, si lazima tu meze mate juu.
Sawa.
Sawa.
Na so umesema huwezi tuimbia.
Mi si mwimbaji lakini mi ni pianist, vitu kama hizo, lakini kuimba sijawahi try.
Sawa, ni tumemaliza show na nashukuru sana Mungai Eve, message itamfikia. Neno la mwisho.
Neno la mwisho, Nataka tu msubscribe channel yangu.
Waambie jina.
Nick Bence.
Spell.
Nick, hiyo ni Nick. Na Benz ni Bence.
NCE. So sasa tukimaliza ambia Johncena Silver, subscribe Johncena Silver, kawaida tu ni kama kawaida.
Ya, kawaida ni kama kawaida, msubscribe hapo kwa Johncena Silver.
So tumemaliza show na mnajua kawaida yetu ni kama kawaida. Aha. Jina ni Johncena Silver. You subscribe. Mwenye nyuma ya kamera anaitwa Mike Leakey, kijana wa kutingika kwa kamera kama anakunywa pombe, lakini hatingiki. Kijana ako sawa.